Baada ya muda mrefu kupita bila Haji Sunday Manara kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake ambayo yamepita au ndoa yake ambayo ilikuwa imetrend zaidi katika mtandao wa kijamii kuhusiana yeye pamoja na Rushaynah. Kama ambavyo unafahamu, Haji Sunday Manara ameshawahi kuwa na mahusiano na mrembo Rushaynah, lakini pia sio mahusiano tu mpaka ndoa, lakini baadaye kulikuwepo na mambo mengi ambayo yalihappen, ikaonekana kuna vitu ambavyo haviko sawa katika ndoa yao, ikapelekea kuachana, ingawaje hawakuachana vizuri hivi. Kulikuwepo na sintofahamu kupitia mtandao wa kijamii, sauti tofauti tofauti zikionekana kuvuja, ikisemekana ni ya Haji Manara, nyingine ikisemekana ni ya Rushaynah. Yote na yote ni tafarani tu, unajua mambo ya ndoa. Sasa leo Haji Sunday Manara amemposti Rushaynah, lakini pia ni ujumbe ambao umeambatana na neno thank you. Thank you hii imekuja baada tu ya baadhi ya club, kama unavyojua msimu umeisha, kuna watu ambao wanawarelease kwa maana ya kuwaondoa, lakini pia kuleta watu wapya. Sasa wale watu ambao wanawaondoa ndo huwa wanawatakia thank you. Yani ukipita katika platform za Azam, za social media, utakutana na thank you nyingi nyingi za kuaga wachezaji, benchi la ufundi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Haji Manara pia ameamua kutumia neno thank you kumwaga mwanamke wake huyo. Na kupitia posti ambayo ameipost katika page yake Instagram ilikuwa inasema kwamba mwendo wa thank you unaendelea. Asante ndoa yetu japo ya muda mfupi, na kuombea maisha marefu huko ulipo na furaha tele. Kwetu ndoa zimeumbwa kuwepo na kutokuwepo, na hii ni thank you njema kwako. Hakika emoji fulani za kushukuru. Utakuwa unanielewa anavyosema thank you, namna ambavyo ameandika yeye, au sio? Okay. Akaendelea kusema kwamba katika ndoa kuna vipindi vya furaha na vya huzuni, pamoja na vile vipindi vibaya. Kusameheana katika vipindi vibaya, na kila mmoja achukulie ni mitihani tu ya upuuzi wa kiulimwengu. Na kwa sababu uliwahi kuwa na mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani, no matter what. Nimeumbwa hivyo kwa stili ex zangu. Salimia nyumbani kwenu na rafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Kila laheri katika changamoto zako mpya za mahusiano. Mungu akujalie. Bugatti hana baya kama wasemavyo wananchi. Thank you dear ex, akamtagi pale, lakini pia akamaliza kwa kusema NB, thank you zinaendelea kesho. Sasa hii ndio caption ambayo ameweza kuambatanisha katika picha hii ambayo nimekuwekea hapa ya Rushaynah, ambayo ameiattach na neno thank you. So ilikuwa ni muda mrefu, ilikuwa ni siku nyingi sana hatujawahi kumuona Haji Sunday Manara akiongelea kuhusiana na mahusiano yake, hususan mwanamke huyu ambaye anafahamika kwa jina la Rushaynah. Tumeona kulikuwepo na story nyingi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kulikuwepo na story nyingi kuhusiana na wawili hawa. Wengine wakasema kwamba inawezekana Haji Sunday Manara bado anampenda Rushaynah. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni story za watu katika peji za Instagram. Sijui kama unanielewa. Sasa katika comments hapa alikuja watu wengi, akiwemo Edok Mwembe, huyu ni mfanyakazi wa Wasafi, akasema bro, unatuchelewesha kuruhusiwa kuvuta bangi. Serikali inaamini bangi ni mbaya kwa sababu ya watu kama wewe. Ni jokes unajua. Mkali wenu akaja akasema nina uhakika bado nampenda sana. Akaweka emoji. Privadinho ambaye tunaelewa ni mkuu wa kitengo cha digital katika klabu ya Yanga akasema kumekucha. Naona Sasa ni watu wengi ambao walikuja ku comments hapa, akiwemo Juma Lokole alikuja kuweka emoji za kucheka akasema kunguru kajamba maiti. Umeona, kajambia maiti, akaweka emoji za kucheka. Yes, amekuja na page nyingi nyingi ikiwemo ya Udaku akaweka emoji za kucheka. Sasa hizo ni story, lakini pia ni comment za wadau kutokana na hiki ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiaddress, kwa sababu imekuwa ni siku mingi sana bila kumuona Haji Sunday Manara akizungumzia swala kama hili. Nini mtizamo wako? Sehemu ya comment hapo uniambie nini ambacho wewe unakifikiria. Mimi ni Voice of Siraji, I'm signing out mpaka next time.